Fanyeni kazi zenu, giza la sogea, na wengi wenzi wenu hawajasikia. Msipoteze moja dakika hizi, Bwana atarejea mwisho wa kazi. Fanyeni kazi zenu, hivi jua latua, wote walio kwenu Mungu wapenda. Nasi tumjuaye na tuwahubirie, ili Yesu ajaye tumfurahishe. Tuanze ibada hii kwa maombi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye mkuu, Mungu uliye mfalme, Mungu uliye muumba wa mbingu, Mungu uliye muumba wa nchi, lakini Mungu uliye muumba wa vyote vinavyoonekana, lakini Mungu uliye muumba wa vile vyote visivyoonekana, lakini Mungu wewe uliye muumba wa siku, uliye muumba wa majira, lakini Mungu uliye muumba wa nyakati. Tazama, umetupa siku mpya ambayo wewe umeitengeneza, lakini siku hii mpya ambayo wewe umeifanya, lakini tazama, kupitia siku hii mpya tunasherehekea sikukuu ya mwaka mpya wa 2021. Lakini tazama Baba, kwa upendo wako na ukuu wako wa ajabu, na kwa kuwa mataifa yote yanakusujudu, mataifa yote yanakuinamia, lakini mataifa yote yanafanya hivyo kwa maana wewe ndiye unayestahili, wewe ndiye unayestahili kutukuzwa, lakini wewe ndiye unayestahili kuabudiwa, lakini wewe ndiye unayestahili kusujudiwa. Na haya yote yanafanyika kwa sababu mwanadamu ametambua ya kuwa wewe ndiye mkuu. Lakini tazama Baba, wewe umeketi mara juu mbinguni, mara palipoinuka sana, na tawala zote za dunia, miungu yote ya dunia, tazama bado inautambua ukuu wako na uweza wako wa ajabu. Umeifanya siku mpya, lakini umetupa kibali machoni pako, tumeweza kuifikia. Hakika si kwa ujanja wetu, bali ni kwa neema yako iliyo kubwa na ya ajabu mno. Kwa maana siku hii mpya ambayo umetupa, ambayo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2021, tazama tumekuja ndani ya nyumba yako kwa ajili bado ya kuendelea kukusikiza, kwa ajili ya bado ya kuendelea kukutolea sadaka, lakini tumeendelea kukutolea dhabihu, lakini tumekuja ndani ya nyumba yako kwa ajili ya kukushukuru kwa yale yote ambayo ulituvusha nayo na vile ambavyo uliweza kutuvusha katika mwaka wa 2021. Kwa maana wako walio wengi waliotamani nafasi hiyo ya kuvuka, lakini hawakuweza kuipata. Lakini tazama sisi Baba tumeweza kuvuka tukiwa wazima, tunayo nguvu, tunayo afya tele, lakini tunayo kila sababu ya kuendelea kutaja ukuu wako tunapokuja ndani ya nyumba yako kila mara. Lakini zaidi ya yote pia Baba, tazama siku ya leo umeifanya kuwa mpya. Tunaendelea kukushukuru kwa vile ambavyo umeendelea kutupa pumzi ya uhai, lakini kwa vile ambavyo umeendelea kutupigania, umetulinda, umetukinga na hatari ziwazo zote ambazo inawezekana zingeweza kutukuta, lakini kwa vile ambavyo tulikuomba tulipokuwa tukiondoka hapa jana, tazama mapenzi yako yameendelea kutimilika kwetu, lakini mapenzi yako yameendelea kuonekana na upendo wako umeendelea kudhihirika katika maisha yetu. Kwa maana Baba, kutufikisha katika siku ya leo, bado tunajua fika unalo kusudi, na sisi Baba tu washindi, kwa maana ya kwamba Tumeshinda vikwazo vilivyo vingi, tumepigana vita zilizo nyingi, lakini Baba, imani yetu bado imeendelea kuwa timilifu, imani yetu imeendelea kutulinda, lakini imani yetu nasi pia tumeendelea kuilinda. Lakini zaidi pia Yesu Kristo yule ambaye yeye ulikwisha kumweka hapa ulimwenguni, tazama, kupitia yeye tumekuwa tukiomba, lakini kupitia yeye tumekuwa tukilitaja jina lake kila mara. Tazama Baba, hakutupungukia bado, hata wewe hukutuacha. Tazama, ni siku mpya. Katika siku hii mpya ambapo tunasimama bado kwenye madhabahu yako ya neema, tunaendelea kuomba kwa ajili ya kazi yako uliyokwisha kuianzisha, lakini kazi iliyo njema, kazi ya wokovu ambayo ulikwisha kuiweka mikononi mwa Kristo. Kristo naye aliweka mikononi mwa mitume. Basi tunaendelea kuomba kwa ajili ya vyombo vyetu vya mibaraka, mpendwa mtume wetu mkuu, mtume wetu wa wilaya, lakini mtume wetu kiongozi, yuko mtume wetu wa eneo, wako maaskofu ambao wanashirikiana na wao, lakini zaidi pia wako makasisi wa wilaya, makasisi wa makusanyiko, makuhani, mashemasi, lakini zaidi ya yote wako wapendwa kaka na dada ndani ya kanisa lako teule, ambao usiku na mchana tunaungana kwa pamoja, tunashirikiana kuhakikisha kazi hii inasonga mbele. Mwenyezi Mungu Baba Mfalme, uliye Mungu mkuu, Mungu uliye mshauri wa ajabu, tazama asubuhi ya leo pia tunaendelea kuomba kwa ajili ya wale wote wenye shida mbalimbali. Wako walio wagonjwa, wako walio walemavu, lakini wako wenye uhitaji maalum kama akina mama wajawazito, lakini wako ambao Baba bado wana uhitaji mwingine mbalimbali, mioyo yao imepondeka. Basi Baba, tunaendelea kuomba asubuhi ya leo ukawe msaada kwao, uwaponye, uwaimarishe, lakini uwainue. Na katika mwaka huu 2021 basi jina la Kristo likawe ni jina lenye kutawala mioyoni mwetu. Lakini Kristo huyu ambaye alikwisha kuianzisha kazi iliyo njema, basi Jehova Mfalme, tunaendelea kuomba ya kwamba aendelee kuwa nasi, lakini nasi pia tunajua ya kuwa tutaaswa, tutafundishwa, lakini tutaimarishwa na neno lako ambalo kwaro tunajua fika litaendelea kutujenga, litaendelea kututaka tuendelee kumkimbilia Kristo nyakati zote, lakini neno ambalo litaendelea kututaka tuendelee kumtumaini, maana uko ukombozi ulio mwingi, lakini liko tumaini lililo kubwa, maana tunatarajia kurudi kwake. Na nyakati tulizo nazo, tazama Baba, wewe umekwisha kututahadharisha ya kwamba ni nyakati ambazo zina hatari, lakini nyakati ambazo zimejawa dhiki, nyakati ambazo zimejawa shida za kila namna kwenye ulimwengu huu. Lakini pamoja na hayo yote tunayoyapitia, bado liko tumaini katika Yesu Kristo. Basi Baba, kwa kuwa unajua na tunajua ya kuwa unatupenda, basi tazama asubuhi ya leo, kwa kuwa tumekuja ndani ya nyumba yako, unajua fika tunayo shauku, tunayo nia, bado tunao uhitaji wa kuendelea kulisikiliza neno lako. Basi tunakuomba tunapokwenda kuianza ibada hii, utufungue masikio yetu ya kiroho, macho yetu ya kiroho. Basi Roho wako yule ambaye ameliandaa neno, basi neno hilo twende kulisikia sawa sawa na vile yeye apendavyo. Lakini neno hili tunajua ya kwamba Roho Mtakatifu asubuhi ya leo atakwenda kuyaambia makanisa. Lakini zaidi ya yote tunajua fika tunaposimama hapa, wako wana wako, wapendwa wako wanaosimama sehemu mbalimbali ulimwenguni kote katika madhabahu za neema, wanakwenda kukusifu na kukuabudu. Zaidi pia nao tunaomba uwape usikivu, uwape ufahamu, uwafungue mioyo yao waweze kupokea na kulijua jina la Kristo. Lakini kupitia kwaro, angalia, iko habari iliyo njema, habari ya Injili ambayo imeendelea kuhubiriwa na wapendwa vyombo vyako vya mibaraka, ambao usiku na mchana wameifanya kazi hiyo pasipo na kuchoka. Lakini tunaendelea kuwaombea wapendwa watumishi wako watakaosimama kwenye madhabahu hizo sehemu mbalimbali, wape nguvu, wape sauti yenye mamlaka, lakini zaidi pia wape utambuzi, Roho wako akawe msaada kwao, ili basi waweze kuambia wana wako lile neno ambalo wewe umeliandaa kwa ajili ya wana wako. Unajua fika tunaposimama kwenye madhabahu yako, basi tunayo mengi ya kuomba, lakini kwa uchache wa haya tunakuomba utupe na mengine mengi ambayo unaona yanatufaa, lakini zaidi ya yote yanayokupendeza, na yote hayo tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, napenda nichukue nafasi hii niwakaribishe kwenye ibada hii takatifu, ibada ya mwaka mpya. Na kupitia ibada takatifu hii ya leo, basi tutakwenda kuongozwa na neno kutoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ni ile ya 15 na mstari ni wa 57 pamoja na ule wa 58. Nitasoma kama ambavyo imeandikwa. Lakini Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, mwimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Kusanyiko tukae. Na basi katika vitabu vyetu vya nyimbo, tunapojiandaa kusikiliza mafundisho, tuimbe wimbo wa 37. Tutaimba fungu moja tu la kwanza, na baada ya hapo basi tutaweza kusikiliza mafundisho ambayo yameandaliwa kwa ajili yetu. Wakati wangu kuomba umenialika kusali, mtii Mungu Mwenyezi anitulize kwa mapenzi. Nyakati za shaka nyingi nimepata ufadhili, kwa wewe nitangojea, ewe wakati wa kuomba. Wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, nichukue nafasi hii kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Baba yetu wa mbinguni ambaye ameendelea kutupa siku nyingine ambayo kwetu tunaiona ni siku mpya, lakini ameendelea kutupa mwezi mwingine ambao kwetu tunauona ni mpya, lakini vile vile ametupa mwaka mwingine ambao katika ufahamu wetu na kama ambavyo tunajua ni mwaka ambao ni mpya, kwa maana ya kwamba tumemaliza mwaka mwingine ambao kwa siku ya jana wengine ama wenzangu tulikuwepo hapa ama wale tuliokuwa pamoja tuliweza kuwa na ibada nyingine takatifu ambayo ilikuwa ni ya kufunga mwaka wa 2021, lakini leo hii bado tumetambua nafasi ya kuja ndani ya nyumba ya Mungu na kuhudhuria ibada hii takatifu nyingine ya kusherekea ushindi wa kufikia mwaka wa 2021, kwa maana ya kwamba inawezekana tunaona tukajiona tulikuwa ni wenye kustahili sana, lakini kwa maneno mengine tunaona tukasema tumefikia siku hii ikiwa ni kwa neema zake Kristo, wala sio kwa ujanja wetu labda kama ambavyo tunaweza tukadhania ama kama ambavyo tunaweza tukafikiri, bali ni Mungu mwenyewe ambaye ameweza kutufikisha katika siku hii. Wako walio wengi ambao waliitamani sana na walikuwa na nia sana ya kuifikia siku hii, lakini wengine waliweka mipango madhubuti kabisa katika ufahamu wao, wakamuomba Mungu, lakini hawakuweza kufikia siku hii ambayo sisi tunakuja ndani ya nyumba ya Mungu kwa ajili ya kusherekea mwaka mpya wa 2021. Lakini kupitia ibada takatifu ya leo bado Mungu wetu anatupenda, bado anaendelea kutupa maneno ambayo yanaendelea kutujenga, maneno ambayo tunaweza tukasema yanaendelea kufanyika kuwa faraja katika maisha yetu kwa namna ya kipekee, maneno ambayo yanatuonyesha ni kwa namna gani Kristo aliweza kushinda. Bado tumeendelea kupata mafundisho kutoka katika kitabu cha Mtume Paulo, ukiwa ni waraka anapoandikia Wakorintho katika sura ile ya 15, waraka wake wa kwanza, lakini mistari miwili tu, lakini ambayo nimeweza kuisoma, nitapenda niweze kuirudia tena. Lakini Mungu ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, mwimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Kama ambavyo tumeweza kuyasikia maneno haya, Mtume Paulo anapoyaandika anaanza kwa kushukuru Mungu. Anaanza kwa kumshukuru Mungu ambaye ametupa kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kama tunavyojua ama kama ambavyo tumekuwa tukijifunza mara kadhaa Yesu Kristo, Mtume Paulo anaendelea kumshuhudia katika vitabu vyake, katika nyaraka zake anazoziandika akiwa anawaandikia watu mbalimbali. Na niliwahi kutumia maneno kadhaa huko siku za nyuma, nikasema kwamba katika Biblia unapoisoma Mtume Paulo ni miongoni mwa mitume ambao waliweza kuandika nyaraka nyingi sana kuliko mitume wote ambao wameziandika nyaraka katika Biblia. Kuna mitume kadhaa katika Biblia ambao wameandika nyaraka, ambao kama tunavyojua yuko huyo Mtume Paulo, lakini yuko Petro mtume, lakini yuko Yohana naye mtume, pamoja na kuandika kitabu cha Ufunuo ambacho alivuviwa nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini naye aliweza kuandika kitabu ambacho ama vitabu viwili ambavyo vilikuwa vitabu vitatu ambavyo vilikuwa ni nyaraka kwa watu wote. Lakini tunapomwangalia Mtume Paulo, yeye aliweza kuandika vitabu mbalimbali. Kwanza aliweza kuandikia Wakorintho, lakini tunaona ya kwamba aliweza kuandikia pia Warumi, lakini pia aliweza kuandikia Wagalatia, lakini pia aliweza kuandikia watu wengine ambao walijulikana kama Waefeso, lakini vile vile akashirikiana tena na Mtume Timotheo wakawaandikia bado waraka wa Filipi. Lakini angalia Mtume Paulo, kwa sababu nyaraka zake bado ziko nyingi, tunapoendelea kuzitaja, aliweza kuandikia pia Wakolosai, lakini akaandika pia kwa Wathesalonike. Lakini angalia mtume huyu Paulo, kama ambavyo tuliweza kujifunza jana pia, pamoja na kuziandika hizo nyaraka nyingi, bado aliweza kumwandikia waraka mtume mwenzake ambaye alikuwa ni Timotheo, akamwandikia nyaraka mbili, ukiwa ni waraka wa kwanza pamoja na ule wa pili wa vitabu vya Timotheo. Vitabu hivyo ama nyaraka hizo bado tunatakiwa kujua kwamba ziliandikwa na Mtume Paulo akiwa anamwandikia. Lakini nibaki sasa katika neno ambalo tunalipata siku ya leo ya mwaka mpya, siku ya Ijumaa ya tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Tunapokea maneno ambayo yanaanza kwa kuonyesha Mtume Paulo anamshukuru Mungu. Anaonyesha nguvu ya kushukuru, akimshukuru Mungu ambaye ameweza kutupa ushindi kwa kufufuka. Maneno haya yanachukuliwa kipindi kile ambapo Kristo alikuwa amefufuka. Kristo aliweza kuchukuliwa kama mshindi, alikuwa ameishinda vita ile ya mauti. Lakini maneno haya sisi tunaweza tukayalinganisha na wakati tulionao. Leo hii ni mwaka wa 2021. Tunaweza tukasema ya kwamba Mungu ametupa kushinda. Lakini kushinda huko inatakiwa somo hili liwe na ujumbe, na ujumbe ambao upo katika somo hili ni ushindi pamoja na Kristo. Kwa maana ya kwamba katika mwaka ule wa 2020 inawezekana tulipigana sana kiimani, inawezekana tulishindana sana kiimani, lakini inawezekana tulishindana sana na mambo ambayo jana nilitumia maneno ya kwamba wakati mwingine tulipigana vita ambazo inawezekana ziliupita ufahamu wetu. Na kama mnavyokumbuka, tuliweza kupata maneno ambayo yalikuwa yanatoka katika kitabu kile cha Timotheo, waraka ule wa kwanza, waraka ule wa pili, lakini tukawa tumeenda kusoma sura ile ya 4 na mstari wa 7, maneno ambayo yalikuwa ni ya Mtume Paulo akiwa anamwandikia Timotheo. Kama mnavyokumbuka, nirejelee kidogo tena. Maneno yale yalikuwa yanaonyesha Mtume Paulo anamtambulisha ama anamfahamisha Timotheo ya kwamba amevipiga vita vilivyo vizuri, lakini iko imani ambayo alikuwa akiilinda. Lakini maneno yale yalikwenda na kutuonyesha ni kwa namna gani hiyo ilikuwa ni tafakari ya Mtume Paulo, ambapo nasi pia tuliona ya kwamba tunaweza tukajilinganisha ama kujiweka katika nafasi ya maneno hayo. Lakini vile vile kupitia maneno hayo ya Mtume Paulo tukaona ya kwamba Mtume Paulo alikuwa akidhihirisha juu ya kazi ambayo ilikuwa ni kubwa mno, kazi ya kuhubiri Injili, kazi ya kuziandika nyaraka kwa watu mbalimbali. Lakini kuandika zile nyaraka aliziandika wakati mwingine akiwa na roho, wakati mwingine ya manunguniko, lakini wakati mwingine zile nyaraka zinaonekana aliziandika kwa roho ya upendo, lakini wakati mwingine tunaona zile nyaraka aliziandika katika wakati wa kukumbusha, akiwa anawakumbusha watu mbalimbali.
Kama ambavyo nimeweza kuwataja katika utangulizi aliyokuwa amewaandikia nyaraka hizo. Lakini tunapoziangalia nyaraka hizo alipokuwa akiziandika, sasa huwa anapomwandikia Timotheo, tunaona kuna kazi kubwa ambayo alitambua. Kuna vita kubwa ambayo tulisema ya kwamba aliona ya kwamba alikuwa ameipigana. Lakini katika kuipigana huko ilionekana ya kwamba vita hiyo sasa alikuwa ameikamilisha. Akamwambia Timotheo ya kwamba vita hiyo sasa kwa kuwa ameikamilisha, iko imani ambayo ilimuongoza. Uko uweza ambao aliweza kutambua ulikuwepo ukimuongoza, na uweza huo akaweza kutambulisha na kuonyesha ya kwamba ulikuwa ni uweza wa Mungu mwenyewe. Na ndipo sasa somo letu la leo bado tunaweza tukasema ni mwendelezo wa somo hilo ambalo tulikuwa nalo jana, ambalo liliweza kuonyesha ni kwa namna gani tumeweza kushinda katika mwaka 2020. Lakini mwaka huu 2021 kufikia ni ushindi. Wako watu ambao wanaweza wakaona ni kawaida, lakini kufika katika mwaka 2021 ni ushindi. Tunaangalia na Mtume Paulo, tukirudi tena sasa katika maneno yale ya jana, mstari wa 8 wa sura ile ya 4 waraka huo wa pili, alisema ya kwamba baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Anaonyesha ni kwa namna gani watu ambao walikuwa wameungana naye kuzisikia habari za Kristo, kuzitenda habari za Kristo kwa kadri ambavyo alikuwa amefundisha Kristo alipokuwa hapa ulimwenguni. Anaonyesha kwa namna gani walikuwa na kwenda sasa na kwenda kuvishwa taji, walistahili kuvishwa taji. Leo hii tunapoanza mwaka 2021, sisi tunaweza tukajiona ya kwamba ni washindi, lakini katika ushindi huo lazima tujue ya kwamba bado tunayo kazi kubwa mbeleni. Kwa maana ya kwamba kwenda katika mwaka 2021 bado yako majukumu kama waamini wa Kristo tunatakiwa kuyafanya. Kama tunatambua ya kwamba tumeshinda vita katika mwaka 2020, basi mwaka 2021 bado iko vita ambayo hatujaikamilisha. Vita hiyo ni ipi? Bado ni ya kuendelea kupigana na ama kupingana na hila za mwovu shetani. Shetani yeye bado yuko kazini, bado anayo vita na sisi, bado tunatakiwa kuendelea kupigana. Hatutakiwi kujiona ya kwamba tumeikamilisha kazi. Hatutakiwi kujiona ya kwamba sasa yale ambayo tuliyofanya mwaka 2020 inawezekana tumemaliza. Rahasha, kiimani haiko hivyo. Bado tunatakiwa kuendelea kupigana. Lakini anaendelea kusema katika mstari wa 58 katika kitabu kile cha waraka wa Korinto, waraka ule wa kwanza sura ya 15 mstari wa 58. Ndugu zangu wapendwa, basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kuitenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Anaendelea kutukumbusha Mtume Paulo kwamba tuendelee, tuimarike, tusitikisike, lakini tuzidi sana kuitenda kazi ya Bwana. Lakini anaendelea kusema kuitenda kazi hii ya Bwana iwe ni kwa siku zote. Lakini anasema kwa kuwa na tunajua ya kwamba taabu yetu sio bure katika Bwana. Tunapozungumza kuitenda kazi ya Bwana ni kwa namna gani? Kama tunavyojua kazi ya Bwana tunatakiwa kuendelea kuitenda kwa kujitoa kwetu. Taangalia katika mwaka 2020 tulipoanza tulikuwa na mipango mikakati mingi kama kanisa. Licha ya kuwa kama nilivyoweza kusema katika ibada kadhaa zilizopita kwamba wako watu wengi walioanza na mipango kwa mwaka 2020 uliopita. Lakini mipango hiyo bado na kanisa, ndani ya kanisa ama katika imani zetu bado tunaweka mipango. Katika mwaka 2021 lazima tunayo mipango ya kuhakikisha kazi ya Kristo inazidi kusonga mbele. Ukiangalia mipango ambayo tunayo kwa uchache, na kila mmoja wetu inawezekana akawa anafahamu ya kwamba lazima tuwe watu bado wa kuendelea kujitoa kwa Mungu, kumtolea sadaka. Lakini utaangalia kama kanisa tunapoanza mwaka 2021 bado litakuwa na mipango mikakati mbalimbali. Katika mavuno tutajiandaa kuanza kuweka mawekesho ya mavuno, ni mipango mikakati tulio nayo. Lakini katika mwaka 2021 utaangalia tunayo mipango mingine mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kukaribisha wageni. Utasikia katika matangazo ya kwanza nimetoa Sehemu ya tangazo ambalo lilikuwa inaonyesha tunapoanza mwaka 2021 tayari tunayo ratiba ya ugeni ambayo itakuwepo mbeleni. Ugeni huo bado ni mojawapo ya mipango mikakati ambayo tunayo kama kusanyiko, hatutaweza kuiacha. Ni miongoni mwa sehemu bado ya kumtumikia Mungu. Utaangalia katika mwaka 2021 bado miongoni mwa mipango mikakati tulio nayo, vita kubwa tulio nayo, bado tuna mpango wa kuendelea kumjengea Mungu. Tunahitaji kuwa na sehemu ya kuabudia iliyo nzuri. Bado tutaendelea kujitoa kwa kutumia fedha zetu, kwa kutumia nguvu zetu, kwa kutumia muda wetu. Bado tutaendelea kujitoa kuja ndani ya nyumba ya Mungu kuweza kuyafanya hayo. Lakini katika mwaka 2021 utaangalia kanisa kama kanisa bado linayo mipango mikakati. Ninapozungumza kanisa ni sote kwa pamoja tutaendelea kushirikiana kuzikomboa zile nafsi ambazo bado hazijaipokea imani ya Kristo. Bado litakuwa ni jukumu langu, lakini litakuwa ni jukumu lako pia. Imo katika mipango ambayo tunatakiwa kuwa nayo kwa mwaka huu wa 2021, kwamba tutatakiwa kuwa kama wainjilisti, kuifikisha injili kwa wale bado ambao wana uhitaji. Tutakuwa bado tuna mipango ya kuulizwa. Pale tunapoulizwa lazima tuwe watu wa kuwa tayari kutoa majibu ya imani ama ya usuyo imani ya Kristo. Kwa maana ya kwamba imani ya Kristo bado inatakiwa kuwafikia wale wote ambao bado wana uhitaji. Na siku kadhaa zilizopita niliweza kufundisha juu ya namna gani sisi watu walioko kule nje wanavyotuchukulia, ama kwa namna gani mtu ambaye ni mwamini wa Kristo, watu ambao hawajampokea Kristo wanamchukulia. Mara nyingi sana wanamchukulia ni mtu ambaye ni mkamilifu katika kuenenda kwake, katika kutenda kwake, katika kuzungumza kwake. Watu walioko huko nje wanatuchukulia kwamba sisi ni wakamilifu. Basi huo ukamilifu ambao wanatuchukulia kwao unatakiwa kuonekana zaidi na zaidi kwa mwaka huu wa 2021. Inawezekana katika mwaka 2020 hatukutenda yaliyo mema ama yanayostahili kwa ndugu zetu, kwa majirani zetu, kwa wapendwa wetu ambao wanatuzunguka, na watu wengine inawezekana waliona hatukuwatendea yaliyo mema. Lakini kwa mwaka huu wa 2020 tunatakiwa bado kuendelea kutenda mema zaidi, kwa maana ya kwamba Biblia inatuambia ya kwamba katika kitabu kile cha Mtume Paulo bado anapoandikia Wagalatia sura ile ya 6 mstari wa 9 anasema ya kwamba tena tusichoke kutenda yaliyo mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Mtume Paulo anaendelea kusisitiza katika hilo. Inawezekana kwa mwaka 2020 tulijitahidi, tulitamani, tulikuwa na nia, lakini tulikuwa na uhitaji wa kutenda yaliyo mema. Lakini inawezekana wakati mwingine tulipoyatenda hayo mema, labda tulipata nafasi tukayatenda, lakini wako watu ambao walituona hatukutenda huo wema. Lakini wako watu ambao walituona hatukuwatendea wema kwa kadri ambavyo walitegemea. Basi kwa mwaka huu wa 2020 bado Mungu mwenyewe kupitia vitabu hivi vya Injili za Mtume Paulo ama nyaraka hizi za Mtume Paulo anaendelea kutukumbusha ya kwamba tunatakiwa kuendelea kutenda yaliyo mema. Ndiko kuitenda kazi ya Bwana, kwa sababu kuitenda kazi ya Bwana lazima kuambatana na kutenda yaliyo mema. Sisi lazima tujue ya kwamba tunapokwenda katika mwaka wa 2021 tunatakiwa kujitambua ya kwamba ili tuweze kushinda basi lazima tuwe wa kumfuata Kristo. Kristo yeye mwenyewe, angalia, amekwisha kuiweka Injili. Kumfuata yeye, tutamfuata pale tu ambapo tutakuja ndani ya nyumba ya Mungu, tutasikiliza Injili, lakini tutahudhuria ibada mara kwa mara, tutakuja, tutazitoa sadaka zetu kwa mwaka 2021, lakini tutazitoa dhabihu zetu kwa mwaka huu wa 2021 kama sehemu ya zaka, ama tutumie lugha ya sehemu ya mavuno. Lakini angalia, hii yote ni katika kupigana kushinda ulimwengu. Utaangalia katika mwaka wa 2021, mojawapo ya mipango tulio nayo, bado tutatakiwa kuushinda uovu. Kama jana ambavyo tulikuwa katika ibada ambayo tulikamilisha jana ya kufunga mwaka, tuliweza kuzungumza juu ya jambo hili kwamba mwaka 2021 tulipigana vita ambayo ilikuwa ni kubwa sana, ikiwa ni pamoja na kuushinda uovu. Kwa maana ya kwamba Mungu kama alitulinda kukamilisha mwaka, bado ilikuwa ni kwa neema yake, alitupenda. Lakini pamoja na uovu ambao tuliufanya, bado Mungu aliendelea kutulinda, akatupa muda wa kila mara kuja ndani ya nyumba yake, tukasali sala za toba na akatusamehe.
Kwa maana ya kwamba sisi katika ulimwengu huu tunatakiwa kuushinda. Lakini kuushinda kwetu tutaushinda kwa namna gani? Ni pale tu tutakapoushinda kwa kuamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Utaangalia hata Mtume Yohana alipokuwa akiandika waraka wake ambao alikuwa akiuandika kwa watu wote, waraka ule wa kwanza, lakini katika sura ile ya 5 anazungumza ya kwamba mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini katika mwaka wa 2021 tunatakiwa kuushinda ubaya. Uko ubaya ambao mwovu shetani anautengeneza ama anauandaa. Unajua, tunapoenda mwaka 2021 tutaomba nguvu za Mungu ziwe pamoja nasi. Tutaomba Mungu aweze kutulinda, Mungu aweze kutupigania. Vile vile kwa namna ile ile ambapo tuliweza kuanza mwaka 2020. Tukawa na ibada ya kufungua mwaka kama leo. Lakini katika mwaka ule tuliomba Mungu aweze kutukinga na hila zote ziwazo zote za mwovu shetani. Lakini angalia, bado pamoja na kwamba tuliweza kwenda tukapigana vita hiyo ya kumshinda mwovu shetani, lakini bado uko ubaya ambao bado ulielekeza juu yetu. Lakini tuliweza kwenda mbali zaidi na kuushinda. Lakini angalia, bado tunakumbushwa ya kwamba tusiwe watu wa kushindwa na ubaya, bali tuushinde ubaya kwa wema. Kuendelea kutenda mema pasipo kuchoka, lakini kuendelea kuyafanya yale ambayo yanampendeza Mungu pasipo kuchoka, hata kama watu wanaotuzunguka wanatuchukulia kwa namna ambayo wao wanatuchukulia. Tunaweza tukatenda wema, wakati mwingine usionekane kuwa wema machoni pa watu. Tunaweza tukatenda wema, lakini watu wakatuona ya kwamba inawezekana tulipoutenda tuliwasahau, lakini sisi tukajiona ya kuwa tumetenda wema. Lakini angalia, leo hii tunapokwenda kuanza mwaka huu wa 2021, tunaendelea kukumbushwa ya kwamba lazima tuwe watu wa kutenda wema pasipo kuchoka, lakini kuendelea kutenda wema kwa maana ya kwamba tumesikia hapa ya kwamba tusipozimia roho, basi mema hayo ambayo tunayatenda tutaweza kulipwa kwa wakati ambao utakuwa unafaa. Mtume Paulo anapozungumza juu ya wakati wake, ni wakati ambao unafaa, lakini wakati mwingine tunao tukalipwa kwa wakati mwingine tusioutarajia, tusiouona kwamba ni wakati wa kufaa. Lakini ndiyo maana tunatakiwa kuwa watu wa kubaki karibu na Mungu. Mwaka 2021 kila mmoja wetu hapa tukiuliza, kila mmoja wetu anayo malengo. Watu wengi wanakuwa wameweka malengo kwamba katika mwaka 2021 nitafanya hili, nitafanya lile, nitafanya lile, lakini katika kuyafanya hayo, angalia, tunatakiwa kumtanguliza nani? Lazima tuwe watu wa kumtanguliza Mungu. Kwa maana yeye Mungu mwenyewe katika yote tunayoyafanya anategemea sisi wanadamu tuweze kumwabudu. Katika kumwabudu lazima tuwe watu wa kumletea sadaka. Maana kuja kwetu katika ibada, yeye ameagiza katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, ambapo zilikuwa ni sheria za Musa, kwamba anatusisitiza tunapotokea mbele zake tusije mikono mitupu, tuje tukiwa na sadaka. Kupitia hizo sadaka ziko ni kama mbegu tunapanda, kwa maana kwamba kila sadaka tunayoitoa kwa Mungu yeye mwenyewe huwa anaiandika. Na ndio maana huwa tunaomba sadaka zetu ziweze kuonekana, ziweze kuwa zenye kuzaa matunda katika maisha yetu. Tunapokuwa tunaziombea, lazima tujue ya kwamba sadaka hizo Mungu mwenyewe anakwenda kufanya kutokana na sadaka hizo ambazo tunakuwa tumezitoa. Lakini kwa namna moja au nyingine, inawezekana kwa mwaka wa 2020 Mungu mwenyewe tukawa ni watu ambao tusiamini kile ambacho anakwenda kukitenda. Lakini ili tuweze ukiamini, ni lazima tuweze kuyatanguliza mapenzi yake. Tunapomwomba, tunapokuwa katika ibada takatifu, tunapokuwa katika maisha yetu ya kawaida majumbani kwetu, tunapomwomba mara kwa mara, lazima tujifunze kuwa watu wa kuyatanguliza mapenzi yake. Yuko mtu mmoja aliniambia, mimi mara nyingi sana huwa ninapomwomba Mungu huwa napata shida sana kumalizia kwa kusema ya kwamba Mungu mapenzi yake yaweze kutimizwa. Akaniambia kwamba huwa ninaona ya kwamba yale yote ambayo nimeyaomba sasa ni kama sasa hayana tena maana, bali ninamweka Mungu aweze kutimiliza mapenzi yake, labda aweze kuongoza. Lakini tusifanane na hao. Sisi tumejifunza kwa Kristo. Kristo yeye mwenyewe alipokuwa akifundisha sala ya toba, aliweza kuifundisha kwa kuombwa katika sehemu mbalimbali ama kwa namna mbalimbali. Lakini katika sala hiyo ya toba alipoifundisha ama alipokuwa akiwafundisha makutano, Katika vitabu vile vinapozungumza, sasa katika kitabu cha Mathayo kinapozungumza juu ya kujifunza sala ya toba, na likiwa ni katika hubiri lile la mlimani, aliweza kuonyesha ama aliweza kuwafundisha wanafunzi wake ama wafuasi wake kwamba wanapoomba wasisahau kutaja juu ya mapenzi ya Mungu, kwa kutambua ukuu wa Mungu kwamba Mungu yuko juu mbinguni. Lakini akawafundisha kwamba wanapomwomba, pamoja na kuyaomba yale yaliyo yote, kumwomba Mungu asiwatie katika majaribu, lakini kumwomba Mungu awasamee. Lakini angalia, akawa anaendelea kuwafundisha ya kwamba lazima wawe watu wa kuyatambua mapenzi ya Mungu. Na ndiyo maana katika sala ya toba inazungumza juu ya ufalme wa Mungu kuja. Lakini ufalme wa Mungu unapokuja, ndiyo hiyo sasa ambayo inajumulisha yale yote ambayo tunayaomba. Lakini ufalme wa Mungu unapokuja, lazima tujue ya kwamba kama Yesu Kristo ambapo aliweza kuwafundisha kwamba lazima tujue ya kwamba mapenzi ya Mungu yaweze kutimizwa hapa duniani. Leo hii tunapoanza mwaka 2021, wako watu ambao tutaanza nao tukiwa ni wazima kabisa. Tunayo nguvu, na inawezekana ni ndani ya kanisa, ndani ya kusanyiko, lakini au nje ya hapa, ulimwenguni huko, aseme duniani, kwa ndugu, jamaa, marafiki, katika jamii, wale wote ambao wanatuzunguka, ambao tunafahamiana nao, tutaanza nao mwaka 2021. Lakini kwa mapenzi ya Mungu, angalia, mwaka wa 2021 lazima tuwe wazi, hawataweza kuukamilisha. Wataondoka katika maisha haya, wengine watakufa, lakini wengine katika mwaka 2021 hawataweza kukamilisha kwa namna ile ambavyo wameuanza. Wataweza kumaliza wengine wakiwa ni wagonjwa. Haya ni mambo ambayo yako wazi wazi kabisa. Haya tunasema ni mapenzi ya Mungu. Kwa maana ya kwamba katika kuomba kwetu tumemtanguliza Mungu na kusema ya kwamba mapenzi yake lazima yaweze kutimizwa. Ndiyo hayo ambayo tunayazungumza, mapenzi ya Mungu. Kwa sababu Mungu mwenyewe ambaye leo hii ametushindia na kutufikisha mwaka 2021, na kila mmoja wetu anajiona kuwa ni mshindi kufikia siku ya leo, basi Mungu analo kusudi naye. Kusudi alilo nalo katika maisha yake ni pamoja na kukamilisha mwaka. Lakini kusudi alilo naye bado iko kazi nyingine, hata kama atakuwa hayupo katika maisha haya, tutakapokwenda kumaliza mwaka wa 2021 bado liko kusudi jingine. Kwa maana ya kwamba sisi tumekuwa tukifundishwa mara kwa mara kwamba sisi ambao tunaishi katika imani, tunaenenda katika imani, hata tutakapokuwa tumekufa, bali hatutakufa katika hali ya kiroho, tutakuwa tukiendelea kuishi. Kwa maana ya kwamba roho zetu ndizo tunazohangaika nazo. Tunapokuja katika nyumba ya Mungu kila ibada, lazima tujue ya kuwa tunahangaikia roho zetu ziweze kuishi, ziweze kuwa na uzima ule wa milele kupitia ushirika mtakatifu. Utaangalia katika mwaka 2021, miongoni mwa mipango ile tulio nayo, bado tutaendelea kuwakusanya hata wale waliopotea. Tutaendelea kuwakusanya wale waliopotea. Inawezekana wamepotea kiimani, inawezekana wengine walipotea lakini walikuwepo ndani ya imani, au tunawaona wapo ndani ya imani bado lakini kumbe wamepotea. Tunawaona wamesimama wima lakini kumbe bado wamepotea, wamekwisha kuanza kutetereka. Lakini injili ya Kristo ipo ili iweze kuwakusanya. Ni akina nani hawa? Ni wale ambao bado imani zao ni haba. Lakini katika mwaka 2021 lazima tunatakiwa kuwa wa kuzipigania imani zetu. Inawezekana iwe ni zaidi ya mwaka 2020 tulivyoweza kuzipigania. Mwaka 2021 lazima tuwe watu wa kwenda na nyakati, kujua kwamba tunatakiwa kukua, tunatakiwa kushinda. Kristo yeye mwenyewe, Mungu mwenyewe ambaye ametufikisha siku ya leo, bado yeye mwenyewe anatuandaa ili tuweze kushinda. Na ushindi wetu utapatikana kama basi tutaenenda pamoja na Kristo. Na ndiyo maana Mtume Paulo tunapolisoma neno lake ama waraka wake huko wa Korinto wa kwanza huu sura hiyo ya 15 mstari wa 57 ilikuwa ikisisitiza ya kwamba ashukuriwe Mungu. Anashukuriwa kwa sababu gani? Angalia, anasema atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe sisi kufika mwaka 2021 tunajiona tu washindi. Kwa hiyo sasa kama tumeshinda, lazima tuwe watu wa kuenenda kama washindi, kuishi kama washindi. Tunajua ya kwamba maisha ya mshindi, tulijifunza jana juu ya mtu ambaye ameshinda vita. Mtu ambaye ameshinda vita ataenenda kama mshindi.
Na katika kuishinda ile vita, na tulijifunza kwamba vita mara nyingi sana huwa inazihusisha pande mbili. Upande mmoja wapo unapokuwa umeshinda, unaenenda katika hali ya ushindi. Na kuishi kwake utaishi kwa kujivunia, utaishi kwa kujiona ya kwamba umestahili. Basi nasi katika mwaka 2021 ukawe ni mwaka wa kila mmoja wetu kujiona ya kwamba ni mshindi. Lakini kushinda huko ameshinda katika Kristo. Basi kuenenda kwake kuwe ni kama Mkristo, lakini kuenenda kwake kuwe ni kwa kuwaona hata wale wengine ambao wana uhitaji, kwa sababu katika maisha tunayoyaishi wako watu wengi ambao wana uhitaji. Sisi ambao tumemwamini Kristo na dini yetu iliyo ya kweli, tunajifunza ama tunafundishwa ya kwamba tunatakiwa kuwatolea sadaka hata wale ambao bado wana uhitaji. Utaangalia hata katika mwaka 2020 bado tutakuwa tuna ibada za wafu mwezi wa 3, mwezi wa 7, lakini mwezi wa 11 kwenye mwaka huu. Ni mipango ambayo tayari imekwisha kuwekwa kama kanisa. Mipango hiyo tunapoenenda nayo bado inakuwa ni katika kuwakumbuka wale wenzetu ambao wamelala katika hali ya umauti, lakini angalia roho zao bado zina uhitaji wa kutolewa sadaka, kuombewa. Haya yote katika mwaka 2021 yatafanyika endapo tutaenenda kama washindi. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen. Basi tunapojiandaa sasa, kama tunavyojua, tutakwenda kuomba sala ya toba, na sala hiyo inaendelea kutuweka karibu na Kristo, kwa maana ya kwamba miaka inapozidi kusogea tunajua ya kwamba na Kristo naye anakaribia kurudi. Wakati wake ambao aliweza kuzungumzia, wakati wake ambao aliweza kuwaidia unaendelea kukaribia. Basi ili tuweze kubaki karibu na Kristo, lazima tuwe watu wa kufanya toba kila mara. Tutawimba wimbo wa 53 fungu la kwanza, na baada ya hapo kusanyiko tutasimama kwa ajili ya sala ya toba. Ndiyo dhamana Yesu wangu, unipa furaha za mbingu, mrithi wa wokovu wake, nimezaliwa kwa roho yake. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Kusanyiko kwa pamoja tusimame na tuombe sala ya Bwana wetu Yesu Kristo kama alivyotufundisha. Kwa pamoja tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani ya aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, Mungu wa upendo, wewe uishie milele, Mungu wa utukufu, lakini Mungu mwenye enzi yote. Tazama, ni wakati mwingine ambao umetupa majira mapya, umetupa wakati mpya, lakini umetupa siku mpya, umetupa mwezi mpya. Lakini angalia, kupitia siku ya leo ni siku ambayo tunasherehekea kuanza mwaka mpya wa 2021. Lakini Baba, kupitia siku hii bado umeendelea kutukusanya ndani ya nyumba yako. Tumeendelea kuwa na ibada takatifu, na kupitia ibada hii takatifu Baba, tumeweza kulisikia neno lako ambalo linatuonyesha ni kwa namna gani tumeshinda pamoja na Kristo. Baba, kufikia mwaka 2021 haukuwa ujanja wetu, hazikuwa juhudi zetu, lakini hayakuwa maarifa yetu, bali ilikuwa ni neema itokayo kwako, lakini yalikuwa ni maombi yetu ambayo tulikuomba, na katika yote Baba uliweza kuyatimiliza sawa sawa na mapenzi yako.
Kupitia ibada hii takatifu, tazama tumepokea msamaha wa dhambi, lakini sasa tunakwenda kuisogelea meza yako kwa ajili ya kusherehekea ushirika mtakatifu. Lakini pamoja na yote, tazama tunajiandaa kwa ajili ya kumlaki Kristo mawinguni, ambaye kupitia ushirika huu yeye mwenyewe alikwisha kusema ya kwamba wale wote watakaoula mwili huo lakini kuinywa damu hiyo, tazama wanao uzima wa milele, nawe utawafufua siku ile ya mwisho. Lakini Baba Mtakatifu, tunajua kwamba kipawa hiki tunatamani kwa mwaka 2021 kiendelee kutimilika kwetu. Basi kitatimilika kwetu kwa namna gani? Ni pale tu ambapo tutaendelea kuja ndani ya nyumba yako kukusifu, kukuabudu, lakini zaidi ya yote kukutolea sadaka. Lakini haya yote yatakamilika endapo basi Baba utaendelea kutulinda. Utupe na mengine mengi unayoona tufaa, lakini yanayokupendeza. Na yote haya tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Na sasa tutasherekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa. Tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Ninawaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo, kwa maana Bwana aliutoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivyo kwa kunikumbuka. Maana kila mnapoula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Kusanyiko tukae. Na sasa Bwana anawaalika kwa ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana, kifo chake, kufufuka kwake na kurudi kwake, anaalikwa. Wakati tukishiriki, tutakuwa tukiimba wimbo wa 59, Njoni Karamuni. Njoni. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako na mtoto wako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Tusimame na tushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, Mungu wa utatu, Babu wa huruma. Unajua fika kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Tazama tumefika mwisho wa ibada hii, lakini unajua fika si mwisho wa mahusiano kati yetu na wewe, kwani ndio utakuwa mwanzo kabisa. Na ukizingatia baada ya hapa tutakuwa na ibada nyingine tarehe 3 ambayo ni siku ya Jumapili. Lakini kupitia ibada hiyo wana wako watakusanyika sehemu mbalimbali ulimwenguni. Wana wako watakwenda kulisikia neno lako. Lakini wana wako wataitumia siku hiyo kama Jumapili ya kwanza ya mwaka wa 2021. Lakini Baba, tunajua fika kwa kuwa mwaka wa 2020 uliokwisha ulikuwa unao mwanzo, lakini pia kwa siku ya jana ukawa unao mwisho. Basi tunajua pia kwa mwaka wa 2021 kama ulivyo na mwanzo leo, Unao mwisho wake ambao itakuwa ni tarehe 31 ya mwezi wa 12 mwaka wa 2021. Basi Baba, kiko kipindi ambacho ni kirefu. Wana wako tutahitaji msaada utokao kwako. Wana wako tutahitaji ulinzi utokao kwako. Lakini Baba, tutahitaji pia uongozi utokao kwako, kwa maana ya kwamba tunapenda kuendelea kubaki nyumbani mwako, tunaendelea kubaki kuwa waaminifu kwako, lakini tutaendelea kubaki kuwa watiifu kwako, kwa maana ya kwamba tutaendelea kuhudhuria ibada mbalimbali ambazo zitakuwepo katika kalenda yetu ya kanisa kwa mwaka wa 2020, ambako ziko ibada katika hesabu ya kibinadamu zinaonekana ni ibada nyingi sana, lakini yote katika yote tunajua ya kwamba tutakwenda kulisikia neno lako sawa sawa na wewe vile upendavyo. Lakini zaidi pia kupitia ibada hii takatifu ya mwaka mpya, tazama tumeweza kukuletea sadaka zetu za shukurani. Baba, tunakuomba sadaka hizo uweze kuzipokea. Inawezekana kupitia sadaka hizo wako wana wako ambao wametoa sadaka za kuweza kuomba maombi maalum wanapoanza mwaka 2021. Lakini wako wana wako ambao wamezitoa kama sehemu ya sadaka maalum za kushukuru kwa namna ambavyo umeweza kuwavusha katika mwaka 2020. Lakini yote katika yote, sadaka hizi tunazikabidhi mikononi mwako, uweze kuziona kuwa ni sadaka zenye kufaa, lakini uzione kuwa ni sadaka zenye kustahili, na kila mmoja ambaye ametoa uweze kumbariki kwa namna yake, kwa kadri ambavyo amekutolea. Lakini sadaka hizo tunapozitoa, unajua fika ni sehemu ya hazina ya ufalme wako ambao wewe ulikwisha kumpa mwanadamu kutawala, kwa kuwa wewe ulimpenda tangu awali na tangu na kabla ya kuwepo kwa misingi ya ulimwengu. Lakini Baba, mwanadamu ameendelea kukupenda, tumeendelea kukutolea. Hii yote Baba ni kudhihirisha ni kwa namna gani tumetambua ukuu wako na mamlaka yako. Tazama pia Baba, kupitia ibada hii takatifu, wana wako wametoka sehemu na sehemu, mahali na mahali, majumbani, wengine wametoka sehemu za mbali, inawezekana wamesafiri, lakini Baba wamekuja ndani ya nyumba yako kwa ajili ya kukuomba uweze kuwapa msaada katika mwaka 2021. Wameiweka mipango mbalimbali, lakini mipango hiyo wameonelea kwamba wakushirikishe wewe. Basi Baba, tunakuomba mipango hiyo ikawe ni thabiti, ikawe ni mipango ya kutimilika. Lakini katika mipango hiyo tunajua kwamba ni sawasawa na vita, tukawe ni wenye kuzishinda vita hizo za mipango mbalimbali ambayo tumeiweka. Hata ndani ya kanisa Baba, unaona ya kwamba tunayo mipango mbalimbali ya kuifanikisha kazi hii izidi kusonga mbele. Mpango wa kwanza ukiwa ni maandalizi ya semina ambapo tutakuwa na askofu mpendwa wetu siku chache zijazo, tarehe 9 na tarehe 10 katika kusanyiko letu la Kayanga. Baba, kuna kile ambacho amekiandaa na inawezekana ni sehemu ya mipango ya kanisa kwa mwaka 2021. Basi tunakuomba uweze kutufanya kuwa wenye utiari wa kukipokea kile ambacho anakileta kwa ajili yetu kwa mwaka wa 2021. Lakini pia Baba, tunaendelea kuomba ulinzi utokao kwako, amani itokayo kwako iendelee kuwa nasi. Lakini zaidi pia tunaendelea kuliombea taifa letu la Tanzania. Tunapoanza mwaka wa 2021, tunajua fika taifa nalo linalo mipango mbalimbali, lakini taifa pia linayo mikakati mbalimbali ya kuweza kuwafikishia watu wake wanaoishi ndani yake kama huduma, lakini lina mipango ya kufikisha huduma mbalimbali za kijamii, lakini linayo mipango ya kufanya yale yote ambayo inaonekana ya kwamba yanaweza kuwezekana. Basi wale wote ambao wanatuongoza kuanzia ngazi ya rais, wale ambao ni wateule wake, wale ambao wamechaguliwa, basi Baba ukawape maarifa, ukawape juhudi, lakini uwape hekima na busara ya kuweza kutawala kwa haki, wakawe ni viongozi wa kuonyesha njia. Lakini Baba, zaidi pia tunaendelea kuomba kwa ajili ya kazi ya mwanao Yesu Kristo. Tunajua ya kuwa kazi aliyokwisha kuianzisha, kazi ya Injili, Baba ameweka mikononi mwa mitume, lakini kazi hii inazidi kusonga mbele. Pasipo msaada wako Baba hatuwezi. Lakini tunapoendelea kuomba na kulitaja jina lako Jehova, tunajua ya kwamba wewe ndiye mfalme, lakini wewe ndiye mpaji. Tunajua ya kwamba tutaweza kuyafanikisha yale yote ambayo ni mipango ambayo tunaanza nayo mwaka wa 2021. Tutaweza kuyafanikisha endapo Baba tutakutanguliza wewe. Basi na katika maombi haya maalum ya mwaka wa 2021 tunapofungua mwaka, basi tunakuomba uweze kutulinda. Kusanyiko letu la Kayanga likawe ni kusanyiko lenye kustawi, lakini waumini wote kwa pamoja tukawe ni wenye kustawi. Stawisha hata uchumi wetu, maana kupitia huko ndiko tunakopata sadaka za kutolea. Stawisha hata mashamba yetu kupitia kilimo tulicho nacho. Tunajua ya kwamba mazao yale tunapoyapata, basi tunakwenda kukutolea kupitia kwayo.
Lakini zaidi pia tunajua kwamba kupitia kusanyiko lako na kanisa lako wako wana wako ambao wanaendelea kupigana, wanafunzi mbalimbali wanaendelea kuzitafuta elimu za kidunia. Lakini Baba, likiwa ni agizo lako la kumtafuta elimu kokote kule aliko, lakini ikiwa ni katika harakati zile za kuongeza maarifa, basi Baba tunakuomba uwatie hekima, uwatie ujuzi, uwafungue ufahamu wao watoto wote ambao watarejelea mashuleni kwa mwezi huu Januari. Lakini mwaka huu 2020 tunakuomba utuponye na magonjwa mbalimbali kama ambavyo uliweza kutuponya kwa mwaka 2020 na janga lile lililokuwa kubwa la corona. Ukaliponye taifa lako, lakini ukaliponye kanisa lako. Maana Baba, kanisa linapokuwa salama, taifa linapokuwa salama, injili ya Kristo inazidi kusonga mbele. Lakini Baba, kwa mwaka 2021 iko pia ibada ya mpendwa mtume wetu mkuu ambayo itafanyika mwezi wa 8 katika mji wa Dodoma. Baba, maandalizi yameanza, wana wako wameanza kujiandaa, wameanza kukusanya fedha kwa ajili ya kusafiri kwenda huko. Baba, iko mikakati mbalimbali ambayo inapangwa kwa ajili ya kuikamilisha ibada hiyo ya mtume mkuu na kuifanikisha. Basi tunakuomba ikawe ni mikakati yenye kufana, kwa maana kwamba tunapokutanguliza wewe tunajua fika hakuna ambalo litashindikana. Basi tunapofika mwisho wa ibada hii, tunawaombea wale wote wenye shida mbalimbali, wagonjwa, wako yatima, wako watu wenye ulemavu, lakini Baba wako wenye uhitaji wa kila namna ambao hatuwezi tukataja mmoja baada ya mwingine. Lakini Baba tunawaombea wale wote uweze kuwagusa, lakini mkono wako wenye mamlaka uweze kuwaponya wale wote ambao ni wagonjwa, lakini wale wote ambao wamepondeka mioyo, Baba ukawe faraja kwao. Tunapoanza mwaka wa 2021 ukawe ni mwaka wa kushinda zaidi ya kushinda, kadri neno letu la leo lilivyokuwa likituambia. Lakini zaidi pia tunaendelea kuomba kwa ajili ya wale wote ambao inawezekana walitamani kuwepo katika ibada hii lakini hawakuweza kufika, labda kutokana na changamoto ya hali ya hewa au kutokana na changamoto ya miundombinu ya maeneo wanakopita. Basi Baba ukawalinde, uwaongoze vyema hata katika ibada ya kesho kutwa. Basi tuwe nao katika ibada hiyo ili tuweze kuendelea kukusifu pamoja, tukuabudu pamoja, lakini tukutolee sadaka za shukurani pamoja. Unajua fika tunayo mengi au kuomba, lakini kwa uchache wa haya tunakuomba utupe na mengine mengi unayoona yanatufaa, lakini zaidi ya yote yanayokupendeza, na yote haya tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. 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 Asante, tukae. Tumefika mwisho wa ibada hii. Nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa namna ya kipekee ambavyo tumeshirikiana, lakini kabla ya kuendelea na mengine, tutafunga ibada hii na wimbo wa kitabuni, wimbo nambari 44, fungu lile la kwanza tu, peleka jina la Yesu. Peleka jina la Yesu kokote uendako, litafurahisha moyo, peleka uendako, thamani na tamu jina lake Yesu, thamani na tamu ni jina lake Yesu. Asante sana, tumefika mwisho kabisa